Usiku ule haukuwa wa usingizi kwa familia mbili zilizokuwa zimeunganishwa na pete ya ndoa iliyovunjika ndani ya saa 3. Wakati video ya Najma ikiendelea kusambaa, simu za mzee Mtopa, baba yake Najma, na mzee Karume, baba yake Lian, zilikuwa zikiwaka moto. Kule kwa akina Lian hali ilikuwa tete. Mzee Karume, mzee mwenye msimamo mkali na sifa ya kulinda heshima ya familia yake kwa gharama yoyote, alikuwa amekaa sebuleni kwake akitetemeka kwa hasira. Mama yake Lian alikuwa akilia kwa kwikwi. Nilimwambia Lian kuwa Sheila ni sumu. Mama Lian alipiga kelele. Ona sasa, kila mtu mtandaoni anatucheka. Familia yetu imegeuka kuwa kituko cha taifa. Mzee Karume alipiga meza kwa nguvu. Kimya! Lian ameingiza familia yetu kwenye shimo ambalo hata mabilioni yetu hayawezi kututoa. Mzee Mtopa ni mshirika wetu mkuu wa kibiashara na sasa amesitisha mikataba yote. Liani lazima apatikane usiku huu huu na aombe msamaha kwa magoti, la sivyo namfuta kwenye urithi. Wakati huo huo, kule Masaki, Najma alikuwa amekaa sebuleni kwa baba yake. Mzee Mtopa alikuwa amevaa kanzu yake nyeupe, uso wake ukiwa umekunjamana kwa hasira na uchungu wa kumwona binti yake wa pekee akidhalilishwa. Baba, sitaki msamaha wao, Najma alisema, macho yake ikiwa na ubaridi ambao baba yake hakuwahi kuuona. Nataka kuona Liana akipoteza kila kitu baba. Alisema alinitumia ili apate mali zako. Sasa nataka aone jinsi mali hizo zitakavyomgeukia na kuwa pingu. Mzee Mtopa alimtazama binti yake na kutikisa kichwa. Najma, nimeshamwagiza wakili wetu aanze mchakato wa kutaifisha kila kitu tulichowekeza kwenye kampuni ya Karume, lakini kumbuka Liane ana siri nyingi. Amejenga mtandao wa siri, lazima uwe makini. Asubuhi ilipofika, Liane alikuwa amejificha kwenye nyumba ya kulala wageni ya hali ya chini, akihofia kwenda nyumbani kwa baba yake au kuonekana hadharani. Sheila alikuwa naye akijaribu kumpapasa bega. Liani, tutatoka kwenye hili, tunaweza kutorokea nje ya nchi, Sheila alinong'ona. Nyamaza! Liani alimkaripia kwa hasira na kumsukuma pembeni. Ni wewe na ujumbe wako kipuuzi. Najma amenimaliza, akaunti zangu zimefungwa na sasa hivi video yetu ni namba moja kila kituo cha luninga. Ghafla mlango wa chumba chao ulisukumwa kwa nguvu. Hakuwa polisi, bali alikuwa ni mdogo wake Najma, Sultan, akiwa na vijana wanne waliojijenga kimwili. Hujambo mshereheshaji wa usiku wa harusi, Sultan alisema kwa dharau huku akichezea kisu mkononi. Dada yangu anasema zawadi uliyompa jana haimtoshi. Leo anataka kukurudishia zawadi yako. Sultan alimtupia Liani bahasha. Liani aliifungua kwa mikono yake inayotetemeka. Ndani kulikuwa na picha za akaunti yake asili ya benki ambayo hata baba yake Liani hakuijua na nyaraka zinazoonyesha jinsi alivyokuwa akiiba fedha za kampuni ya mzee Mtopa kinyume na sheria. Hii ni kesi ya jinai Liani, Sultani alisema akitabasamu. Dada yangu amekupa chaguo moja tu, jitokeza kwenye vyombo vya habari saa 4 asubuhi hii, ukiri kila kitu na ukubali kumpa asilimia 80 ya hisa zako za siri, la sivyo utakwenda jela na maisha yako yote. Lian alimtazama Sheila kisha akaitazama ile bahasha. Alijua amenaswa, lakini Sheila ambaye alikuwa amekaa kimya alitabasamu kidogo. Najma nadhani ana akili sana, Sheila alisema kwa sauti ya chini, lakini amesahau kuwa mimi ndiye niliyomfanya Liane awe hivi. Sultan, mwambie dada yako kuwa mimi pia nina video zake za miaka 2 iliyopita ambayo haitampendeza mzee Mtopa akiiona. Je, Sheila ana siri gani kuhusu Najma? Na je, Liani atakubali kusalimisha mali zake au ataungana na Sheila? Usikose sehemu inayofuata.